Karibu mtazamaji wa Rimo TV, na kwako wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel ya Rimo TV, basi nikukaribisha uweze kusubscribe na kupata matukio yote ambayo tunakudondoshia kupitia maeneo haya hapa, matukio yote ya kimichezo na burudani. Langu jina ni Vika 7, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa tu pale ambapo tunakuwa tumekusogezea matukio mbalimbali. Na story kubwa siku hii ya leo ambao nimeona kusogezeni kuhusiana na wasanii au wanamuziki wawili ambao wamewahi kuwa chini ya record label ya Kings Music chini ya msanii Ali Kiba. Leo hii rasmi uongozi wa Konde Music Worldwide umetoa taarifa kwa umma, na taarifa ambao wametoa uongozi wa Konde Music Worldwide ni hapa, nitasoma kama ilivyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kuutaarifu umma leo tarehe ya 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Wasanii hao ni Ali Kili Omari aka Kili, lakini pia msanii namba 2 ni Rashid Daudi Mganga aka Chidi. Kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu ambayo ni tarehe ya 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na kuwatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Worldwide, Harmonize Management. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo imetoka siku hii ya leo chini ya uongozi wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, ikiwa ni kutoa taarifa kuachana na wasanii hao wawili Killy na Cheed ambao wamewahi kufanya kazi chini ya Kings Music iliyoko chini ya Alikiba. Lakini pia tukumbuke mwezi huu, kama siku chache zilizopita nyuma hapo, Konde Music Worldwide chini ya Harmonize walitangaza kwamba chuo takriban kuna wanafunzi ambao watakuwa wanahitimu. Je, wanamuziki ambao walikuwa wanahitimu chini ya Konde Music Worldwide ni Killy pamoja na Cheed au ni nini wapi au ni nani ambaye anakuwa anahitimu ndani ya mwezi huu, ikiwa ni kumbukizi ya kuanzishwa kwa mwaka mmoja kwa kuanzishwa kwa lebo ya Konde Music Worldwide. Lakini pia nikukumbushe tu kuna msanii ambaye naye alijiondoa ndani ya lebo ya Konde Gang Music Worldwide, Country Boy alijiondoa. Killy na Cheed wameondolewa kwa maana ya Country Boy walikubaliana wakamalizana. Hawa Killy na Cheed, je, ni makubaliano? Maana katika peji zao zote za mitandao ya kijamii hakuna hata mmoja ambaye ameandika lolote wala kusema chochote mpaka sasa hivi. Lakini pia ikumbukwe kwamba kilichowaondoa Kings Music hakikufahamika, waliamua wao wenyewe. Na hapa management imeandika kama ambavyo nimekusomea. Je, Killy na Cheed stahiki zao zote ambazo zilikuwa kwenye mikataba wamekubaliana au la? Tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea, lakini story kubwa kwa siku ya leo kunako ulimwengu wa burudani ni kuhusiana bwana na wasanii hawa wawili Killy pamoja na Cheed ambao wamekuwa wakiwa pamoja kwenye vitu vingi sana hata wakati wakiwa kule Kings Music. Langu jina ni Vika 7, endelea kukaa karibu na Rimo TV ili kupata update ya vyote vya kimichezo na burudani ambavyo vinaendelea kunako ulimwengu.